Na mtazamaji wa Jimbo TV, nikitumai popote pale ulipo basi ubuheri wa afya. Karibu katika kipindi unachokienzi, kipindi cha siasa na wanasiasa, ambapo ni kipindi kinachokuletea wewe mtazamaji wetu wanasiasa mbalimbali na watu ambao wana azma ya kuingia katika siasa, ili tuweze kuwajua kupitia mambo mbalimbali na vitu wanavyofanya kabla ya kujipendekeza kwetu ama kuja kufanya kampeni. Na leo hii basi tuko naye kijana mwenzetu ambaye alionekana sana kipindi kile cha uchaguzi mdogo wa Msambweni, ambapo alikuja mara mbili, alikuja na kasi ambayo alikuwa yuko katika upande wa alikuwa ama ambaye ni waziri wa fedha katika kaunti ya Kwale Bwana Sebe, lakini baadaye akajitoa akaingia katika upande wa mshindi wa kinyang'anyiro hicho ambaye ni Bwana Feisal. Na sitaongea mengi, tutamwacha ajitambulishe ili tuweze kumfahamu zaidi tunapoendelea katika mdahalo. Mimi ni Abdul Malik Fumbwe na kusihi uandamane nasi hadi tamati. Karibu bwana, utuambie wewe ni nani na unafanya nini kwa manufaa ya mtazamaji wetu.
Mimi naitwa PaulSoita, nadhani wengi wananijua huko nje, na tunafanya kazi ya media ama mitandao. Sana sana tumespecialize kwa mambo na social media, digital management na content na mambo mengi. Lakini kwa sasa tunafanya kazi kwa ofisi ya mbunge ya Mheshimiwa Feisal.
Hii kazi kwa ofisi ya mbunge ilikuja baada ya wewe kumfanyia kazi wakati wa kampeni?
Yeah, ndio hivyo, maana ilikuwa ile wakati ule kampeni haikuwa rahisi, na kwa njia moja ama nyingine mbunge ametambua kuwa kuna nafasi muhimu ya social media ama mitandao, especially siku hizi kwamba kuna ushindani na mtandao umekuwa avenue mpya ama platform mpya ambayo watu wanaweza jitangaza ama kueleza sera zao kwa wananchi.
Paul, labda wengi wakikuona na labda wengi wakiona zile jumbe zako ambazo unaziweka katika mitandao watasema labda ama watakuwa na swali la kujiuliza, huyu ni kijana ama ni mzee? Labda utuambie tu historia fupi tu ya maisha yako.
Mimi ni kijana, nimeishi humu humu, nimesoma hapa Mwakigwena, nikamaliza class 8, nikasoma Kayatiwi, nikamaliza form 4, nimeishi hapa hapa, naelewa maisha ya hapa hapa.
Ndio.
Na katika hii mambo ya social media, kuna aina nyingi ya watu wa social media. Kuna wale watu wa kelele, kuna wale watu kazi yao ni kushout tu kwamba yule tosha, yule tosha na inaishi hapo. Lakini pia kuna yule mtu ambaye ana craft content. Na katika kucraft content lazima uelewe watu na uishi pale, uelewe watu kufikiria nini, mila, historia ya watu kama wale in terms of voting na nini na nini, kwa sababu social media si tu kwamba unapiga kelele, lazima pia uelewe context ya ile maeneo ambayo upo. Sasa mimi nimeishi hapa, mimi ni mkazi wa huku. Kwa sasa naishi Kombani, lakini
Kwa ufupi ndugu mtazamaji, tunazungumzia tu ule umuhimu wa mitandao katika masuala ya siasa, ambapo tumeona watu wengi sana siku hizi wakijiingiza na kufanya siasa hasa katika mitandao, si katika nchi yetu tu, lakini hata uchaguzi uliopita wa nchi jirani ya Uganda tuliona kijana mwenzetu Bobi Wine aliweza kufanya ama aliweza kuwa akifanya siasa zake katika mitandao. Na sijui Bwana Paul, hii huwa ni kozi unapitia katika shule ama huwa ni ule ujuzi wako wa akili katika kuweza kudhibiti hii mitandao katika masuala ya kisiasa?
Kwanza ni interest ya kwamba uko na ile nia ama ari ya kujihusisha na mitandao kwanza, hata kabla tuende kwa siasa, maana mitandao kuna mambo mengi, kuna biashara, kuna nini, lakini kwa sasa tuliutumia kisiasa.
Ndio. Ndio.
Lakini lazima pia uwe na ari ya kwamba unaweza tumia ile social media na uko na ule uko aggressive in short kutumia ile internet.
Ndio.
Pili, lazima uwe na skill ya kuelewa kwamba social media ina operate namna gani, Facebook ina operate namna gani, Instagram iko namna gani, Twitter iko namna gani, kwa sababu kwa mfano hapa Kwale Instagram haitakuuza.
Yeah. Ndio.
Audience yetu ni tofauti kidogo. Ukienda Twitter haitakuuza vile, kwa sababu context yetu ni watu ambao wamebobea sana katika matumizi ya Facebook. So tukiangalia kwa ile Kwamba utafika vipi pale, kwanza lazima uwe na interest, pili ujue kwamba wale watu ama pale mahali ambapo unaishi ni mtandao upi unafaa zaidi. Tatu ni kuna ule ujuzi wa kusoma, inategemea utafika kile level gani, kwa sababu kuna level ya blogger na kuna level ya social media manager. So unataka kusoma vitu kama digital marketing, mambo na Facebook payments, zile ni zile extended. Kama unataka kusoma kuna certificates, kuna watu kusoma mpaka diploma za digital management ama digital marketing. So kwa sasa hii yetu ni ya kawaida tu ya mambo na WhatsApp, mambo na Facebook, ya groups, mambo na pages. Hizo ni zile basic ambazo hauhitaji maybe advanced knowledge ya kusoma ama kuwa certified.
Kwa hiyo mbali na hii taaluma ya kwamba unaweza kudhibiti mitandao katika masuala ya kisiasa, pengine wewe field yako ikoje? Umesomea nini katika chuo kikuu?
Mimi na kwa sasa naendelea na IT, IT course.
IT.
Na tuliingia kwa internet kitambo sana nikiwa campus. Tukaanza mambo na social media hapa na pale. Ya Msambweni ilipofika nasi unajua corona ilikuwa imenini, sasa tuko idle, tuko tu manyumbani.
Yeah, ndio.
Nasema wacha tujaribu.
Kwa hiyo endapo mbunge atapita kwa kura 9,000, wewe kama mtu wake wa mitandao huwa labda unakisia huwa umemletea kura ngapi?
Siwezi sema kwa kiwango fulani, lakini
Tufanye tu analysis ya kwamba mbunge amepita na kura 9,000, amepata kura 9,000 ndio akapita.
analysis.
Pengine out of 9,000 votes zako wewe kama social media personnel huwa ni kama ngapi pale?
Kwanza inategemea na eneo, na kwa sababu watu wetu wanafuatilia, kuna wale hufuatilia mitandao na decision zao zinakuwa za mitandao, na kuna wale wengine atasoma ndio, lakini haitabaki pale pale, ataenda aelezee wengine kwamba kuna kitu fulani na fulani.
Ndio.
Lakini yale yote yanatokana na content ambayo mtu amepost, si tu kusema fulani tosha. Lazima ueleze sawa anatosha, lakini ni kwa nini huyu anafaa kuliko wengine, kwa sababu kuna mazungumzo ya ground ya kuzungumza na watu pale uwanjani, na kuna ile sasa unaibeba unaiweka mtandaoni.
Yeah.
Ile ndio social media ya siasa. Kwa sababu siwezi sema kiwango, lakini kitu ningesema ni kuwa huwa ina influence perception za watu kwamba huku tunashinda, tukienda hivi tunashinda.
Yeah.
Unajua kuna watu wanataka tu kuwasaidia ushindi, yeye anataka aonekane tu huku, nikienda huku nikipiga kura yangu nitashinda. So maybe tuseme kiwango cha kama Kwale sasa haijashika vile ama haijafika ile kiwango ya kwamba social media utasema ina influence 100% ama 50% ama 60, lakini tuseme 30 kwa sasa, kwa sababu kwa ile data ya population analysis around Kwale yote ina around 98,000 watu ambao wanatumia smartphone ama wako na internet access. So kwa mfano unaweza sema kwa wale 98 Msambweni wako kama 30 ama 20, kwa sababu Msambweni ndio ambayo imeendelea zaidi kulingana na ukilinganisha na zile eneo zingine.
Yeah.
So maybe kama 30,000, alafu break down unaweza sema mimi nikitumia social media tafikia watu 10,000 ama 15,000, lakini si wale 15, kwa sababu ukipata 10 watabeba ile information wataenda kupatia mwenzake, atasema by then nimeona hivi na hivi na hivi. So inakuwa ni mazungumzo ya vijijini ama mitaani.
Na tangia ujiingize katika masuala haya, pengine umewaza nawe kuvuka mipaka mingine nawe kusimamia badala ya kufanyia mwenzako kampeni na wewe ujifanyie mwenyewe siku moja?
Kila mtu anzia mahali bana. Sasa kila mtu anza mahali. Siwezi sema mengine ni ya Mungu, lakini lazima mtu aanzie mahali. Pengine hapa ndio tumeanza. Wale wakati ukifika tutaangalia hali, lakini pia tutajua lazima kuna mikakati.
Unajua hii ni social media pia, kwa hiyo one way of marketing yourself, eh?
Yeah.
Je, una azma pengine baada ya kupigania wengine siasa, una azma na wewe kujipigia siasa mbeleni?
Sitajibu yes ama no. Lakini wakati ule nadhani ndio sema kila mtu huanzia mahali.
Mtazamaji, ni PaulSoita ambaye amekuwa sana kijana ambaye ameonekana sana katika mitandao akipigia debe viongozi mbalimbali, na naweza sema kwamba nusu ya viongozi ama robo tatu ya viongozi ambao amewahi kuwapigia kampeni katika ile mitandao wamepita. Kwa hiyo popote pale ulipo, labda unataka hii by the way, huwa ni kazi unalipwa kwa mwezi ama huwa nifanyie alafu nikipita tutaangaliana?
Inategemea na maelewano na mgombea.
Vipi kuhusu mbunge wa sasa Bwana Feisal?
Mnaweza elewa.
Mbunge ako sawa.
Alikulipa ama sasa hii ndio malipo haya?
Tulielewana vile tulielewana wakati ule. Sasa unajua kuna ile tu maybe kidogo facilitation hapa na pale, kuna mkutano huko Bodo kule, facilitation ya transportation ile tu.
Ah, mm, mm,
Lakini nadhani mtu ukifanya campaign kwa sababu social media, ukifanya kwa sababu ya kulipwa utapotea.
ndio.
Kwa sababu utakuwa na ile kujituma ya kwamba ni sawa ziko, maana unajua wanasiasa huwezi sema yule ana mfuko mkubwa au ana mfuko mdogo.
Mm, yeah.
Lakini ile kwamba umejituma, umejitolea, umesema by any means lazima tushinde, kwa sababu unajua mtu akishinda kuna mafaida fulani na fulani.
Mm, mm,
Na kando na ile kwamba kando na faida pia unaona kwamba una mawazo yako na yake yanaambatana.
mm,
So lazima uwe na moyo kwanza ama mapenzi kwa yule mgombea.
mm.
Hata bila pesa utafanya ile kazi.
Na huwa mnaangalia jamii pengine, unaangalia kwamba kwa sababu kuna mko wengi, kunao wale ambao unaona wanafanyia kampeni watu ambao labda wana historia mbaya katika eneo lile ambao wanalipigania. Pengine huwa mnazingatia kipengee cha kuangalia jamii itakavyofaidika endapo huyu atapita, ama huwa mnakuwa kama bendera, mnafuata tu upepo wa mheshimiwa fulani?
Katika kuamua una support nani, kitu ya kwanza lazima uangalie kwanza mgombea ana ability ya kupita ama hana.
Mm.
Kwa sababu hakuna, mimi huwa kwa mimi huwa sioni kusema kwamba unaweza support mtu lakini pale mbele
Mm. Mm. Mm.
hana uwezo wa kushinda kwa njia moja ama nyingine.
Mm. Mm.
So unaangalia kwanza, je, niko na wagombea 10 ama 20, yupi ana wangapi wana uwezo wa kupita ama wangapi wana sababu ama vigezo vingi vya watu kuwa support.
Mm. Mm.
Sidhani kama jambo la mtu kuwa na historia mbaya ama nzuri, at the end of the day kura ni wananchi.
Mm. Ndio.
Wanaweza ona huyu, wewe waweza ona sie, lakini wananchi wakaona ndiye.
Mm.
Sasa ile ni inategemea tu na sasa ni siasa pia. Lazima uelewe kuna sheria za siasa, unaenda na ile flow ama unaenda na ile wave.
Yeah. Mm.
Ukiingia kwa ile wave unajua role yangu ni hii, mimi nita play role hii, na hapo ndio hivyo ndio tutaelekea.
Mm. Mm.
Lakini huwa hatuwezi sema kwamba mtu fulani ama mtu fulani hatashinda. Lakini pia unaangalia mtu ana maono gani pili.
Mm. Maono gani?
Kwa sababu mtu yote anaweza sema lolote, kitu ya kwanza.
Yeah, yeah.
Wewe waweza sema unataka kusimama kesho utajenga barabara, mtu mwingine pia akasema atajenga ile ile barabara, mtu mwingine pia akajenga ile barabara. Kuandika kitu ama kusema kitu yeyote aweza sema.
Mm.
Lakini kwanza kabla aseme, je, ni mtu ambaye ni nzuri, kunaishi na watu vizuri?
Mm.
Maana ability ya kushinda kwanza ni ile kwamba mtu anaishi na watu vizuri, ndio watu wamchague. Ndio kabla hata afike ile level ya kusema huyu atashinda, lazima awe na rapport na wananchi.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye ukimkampenia pia hautapata ugumu, ama ukimwambia huyu atapita, atapita kweli.
Mm. Mm. Mm.
Maana watu watamnia. Hata kama hazitatosha, lakini ana watu.
Katika uchaguzi mdogo uliopita wa Msambweni, ulimshabikia ama ulimfanyia kampeni Bwana Feisal. Labda kuna vigezo mbali na ulivyovitaja ama ni vigezo gani ambavyo vilikupelekea ukachagua Feisal na si wale wengine?
Feisal kwanza ni rahisi kuuzika.
Mm.
Feisal ni mtu ambaye anaishi na watu.
Mm.
Feisal ni mtu, unajua watu wengine husema viongozi, sijui mtu aje ni Feisal ni mtu simple.
Mm.
Ni mtu ambaye wewe unaweza zungumza naye ama mweza kaa chini mkakunywa chai mkazungumza. Na ile nadhani ilikuwa baada ya ndugu ama baada ya kiongozi Sebe kusema atapumzika kidogo, angoje maybe kama wakati mwingine utapatikana kwa sababu zake mwenyewe yuaelewa.
Mm. Mm. Mm.
Feisal alionekana kwamba ni mtu ambaye watu walikuwa wamemkubali.
Mm.
Amesema huyu ukimwangalia ni mtu ambaye anaishi na watu, ni mtu watu watamuelewa, ni mtu hana maneno mengi.
Mm.
Sasa ikakuwa rahisi tu ukiambia mtu Feisal hivi mtu ataelewa. Kusupport ama kutosupport BBI, mimi ningependelea ipite.
Eh. Aha.
Kwa sababu tukiongeza, kuna ile kuongeza kwamba unaongeza kiwango cha fedha ambazo zinakuja. Ukiwa na constituency mbili, hizo ni pesa zilikuwa 120, 120 zinakuwa 240.
Mm. Mm.
So pesa zitaongezeka, basari zitaongezeka kama constituency itagawanywa. So waweza pata Sebe ni mbunge huku, Feisal ni mbunge huku.
Mm. Kwa hiyo unajipigia debe ufanye kazi mara mbili.
Si kufanya kazi mara mbili, mimi naishi mahali mbunge atakuwa.
Sasa pengine familia imekuwa huku sana.
Na iko huku, yote iko kwa majengo.
Umesoma huku primary na najua kwamba kuna historia uliiweka sana katika shule yake ya upili.
Yeah. Yeah.
Labda kwa niaba ya mtazamaji uambie historia hiyo ndio waweze kuona kwa nini ukisapoti mtu anapita
Historia ya shule.
ya shule.
Mimi nilisoma Mwakigwena tu ndugu yangu.
Shule ya upili.
Shule ya pili nilisoma Kayatiwi. 2014 nadhani historia vizuri mngemuuliza mwalimu wangu Principal Aran. Ni mtu muungwana sana.
Tulikuwa naye Bwana Aran na akatueleza kwamba Paul alikuwa kijana mwema. Sijui kama kwa nini natumia neno alikuwa, lakini ameweka historia ya ushindi pale Kayatiwi, ambapo ni mwanafunzi wa kipekee ambaye aliweza kujizolea alama ya A. Na mpaka sasa Bwana Aran anasema hajapata mwanafunzi kama Paul. Na labda mbona haukusomea kozi zile za juu juu kule tunaziona za pilot, tunaona ukaamua kuchukua IT na mpaka sasa hivi tunakuona katika siasa, kwa sababu utapotea katika IT utaingia katika siasa.
Kwanza unajua ukiperform high school, kila mtu anaona ufanye kitu anataka wewe ufanye.
Ndio.
Mtu akwambia oh, nenda usome medicine, mwingine akwambia oh, nenda usome hii, nenda usome hii. Sasa ile pressure saa zingine huwa inakuwa nyingi.
Yeah.
Na pengine wewe kimoyo venye wewe waelewa, azma yako ama interest yako ama ambition yako ni kufuata line fulani. Lakini ukifuata ya wale wengine ambao mtu amekuja, ankoli yako, shangazi, kila mtu ana maoni yake. Ukifuata ile pressure, na hata muambia wanafunzi, fanya ile kwa sababu utamanage. Passion yako ndio itakusaidia. Kuna mtu aweza peleka watu kwa frustrated. Mimi tumesoma na watu, mtu amesoma engineering anafika fifth year anasema si ati ni ngumu, lakini ile interest yake haikuwa pale.
Interest yake. Yeah.
So unaweza pata mtu kama amesoma engineering lakini anakuwa photographer kwa mfano tu, kwa sababu ile interest yake alipenda picha tu yeye.
Yeah.
So sisi, mimi nilikuwa na ile pressure ikakuja, lakini nikasema kimimi nilipenda sana kompyuta tangu kitambo. Nadhani hata nikiwa nikipata kompyuta nilikuwa ni cyber nikiwa mahali, mimi mwenyewe napenda tu zile kutumia zile kompyuta. Nikafanya sasa najua programming, nafanya nini, na kutengeneza websites, applications. So nadhani skill yangu ile ya kupenda kompyuta ili naona yani itakuwa nzuri zaidi kuliko yale mengine.
Hongera kwa hilo. Umekuwa katika mitandao na imani kwamba 50% ama 50% ya ambao watu ambao unapatana nao kwenye mitandao ni vijana. Pengine unaongelea siasa ya Kwale kwa vijana vipi katika uchaguzi mdogo uliopita na pengine 2022 inakuja?
Kwanza vijana unajua kuna mirengo mingi na kuna wanasiasa na ajenda zao tofauti tofauti.
Yeah.
Na kwanza mimi husema tabia ya supporters na mgombea wa inaendana. Lakini si vizuri kuwa kijana upoteze ile stand yako ama ile tabia zako. Ufike mahali sasa umejisahau. Kazi ni matusi, kazi ni kuchokozana tu, huwezi sema kitu ya maana. Unajua kuna wale wanasiasa wetu wanaamini kupitisha mtu wangu ni nitukane yule mwingine. Lakini ukiishi vile utapata shida sana.
Yeah.
Wewe focus na agenda yako, jua mgombea wangu ni huu, kama ni huyu, kama mko na mkataba na yeye, endelea vile vile. Lakini ile kwamba unafika mahali unajisahau wewe, waanza kutukana yule mwingine, wewe mwenyewe pia wajipotezea, kwa sababu baada siasa zitaishi. Hao watu ambao unatukana utakuja kuwa nao baadaye. Kwa sababu kuna wengine huenda extend ya kuwa personal. So vijana wetu kuna mahali wengine walifika wakaona sasa hapa ni tutukanane tu. Sasa ukiishi maisha ya kutukana na mtu, sasa hiyo ni kukoseana heshima. Sasa hii kuna watu hata hawezi salimiana kwa sababu walitukanana wakati ule wa social media. Lakini sasa siasa ilipoisha, sasa hii watu wa kutafutana, watu waongea ba. Siasa ni ile tu mchezo hapa na pale, siku miezi tatu ishaisha.
Tuliona ukiwa unapeana mkono wa heshima na aliyekuwa mgombea wa kiti cha ubunge wa Msambweni Bwana Omar Idi Boga. Pengine nini ilikupelekea ile na alipokeleaje Bwana Boga mwenyewe?
Kitu ya kwanza, baada ya kura kupigwa, vijana wetu wengine walianza kukejeliana. Na ile haikuwa unajua inaleta uhasama ambao haufai. Sasa tukaenda na ndugu yangu Kasimu, tukakaa na maana kiongozi Boga ni kiongozi, kura 10,000 si kura kidogo bana.
Yeah. Ndio.
Kuna watu 10,000 wamemwamini na wana imani, walikuwa na imani kwamba huyu ndiye kiongozi wetu. Sasa sisi vijana ambaye pia kuna vijana, tukianza kurushiana maneno Inakuwa ni kwamba tuna create environment ambayo vijana wataanza huku nje sasa, wataanza siasa imeisha, hakuna haja ya kupigana.
Mm.
Sisi tunaenda kukutana naye kusalimiana kwanza, alafu tuambizane kuwa tutume ujumbe kwamba siasa si vita.
Mm. Mm.
Siasa huisha na watu wakarudiana, watu wakaishi kama kawaida.
Mm.
Sasa Mheshimiwa Boga ni kiongozi na ana nafasi yake katika jamii.
Mm. Mm.
Watu 10,000 ni watu wengi sana na si watu wa kusema tu wa kuwisha away kwa mfano.
Mm. Yeah.
Yeah. So ile ilikuwa tu ni ujumbe kwamba siasa zimeisha, ni wakati wa kufocus na mambo mengine ambayo yalikuwa kabla ya siasa.
Na ukaribu wako sasa, tukiwa tunamalizia malizia, ukaribu wako na Bwana William Ruto ambaye ni naibu wa rais.
Right, yeah.
Naona umekuwa sana hata kabla ya UDA, umekuwa sana na majigambo, tuseme majigambo ya kwamba wewe ni mwana hasla sana hata kabla ya kupatana na Bwana Feisal nakumbuka. Vipi ukaribu wako na Bwana William Ruto ukoje, na kwa nini pengine unajipiga kifua kwamba wewe ni hasla?
Kwanza mbunge wangu Feisal, bosi wangu, alishikwa mkono na Hustler.
Yeah. Yeah.
Bosi wangu na mimi nafanya kazi na bosi wangu, mkubwa wake pia ni Hustler.
Mm. Mm.
Sasa mimi nitaenda kwingine wakati yako pale?
Lakini jambo hili ulilianza kabla ya Bwana Feisal kushikwa mkono na Bwana Ruto.
Kabla. Azma ya Hustler ni muhimu sana kwetu vijana especially, kwa sababu unaangalia ile safari yake, mahali ametoka mpaka mahali amefika.
Mm. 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 Mm.
Hustler ni watu wanasema narratives nyingi, lakini mimi huona ni kama ni story ya hope kwa wananchi kwamba licha ya kwamba uko environment fulani ama situation fulani, kwa njia moja ama nyingine, ukiweka bidii, ukifanya nini, kuna siku moja ndoto yako itatimia.
Mm. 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 Mm.
So yule alianza pale chini, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana.
Mm.
Hata wewe siku moja utataka ung'ang'ane utoke mahali huko mpaka pale mbele.
Mm. Mm.
Sasa ukimwona yule mwenzako ameng'ang'ana amefika pale, waona yule ni mtu ambaye anakupea inspiration. So muona kama mfano ambao si unajua kuna watu wana maneno mengi ni siasa, lakini kwamba umeona kwamba ametoka mahali ametoka mpaka mahali amefika, ile ni safari na maisha ni safari.
Yeah. Yeah. Mm.
Sasa tunaona ile hustler, tuna vijana wameipenda sana. Sema yule tukimwangalia yule tumuona kama inspiration.
Mm. Mshaionana pengine mkaketi meza moja?
Hapana, bado bado bado.
Bado. Una azma pengine?
Hivi siku moja Mungu akipenda, unajua ya Mungu ni mengi.
Eh. Baada ya Bwana Feisal kupita kama kijana, na umetuelezea kwamba una ongea na vijana wengi sana katika mitandao, ulitamani Bwana Feisal awafanyie ama afanye kitu gani ambacho kilikuwa kiwafaidi vijana? Ama sasa hii ungetamani nini Feisal akifanye kitu ambacho kitawafaidi vijana wa Msambweni?
Kwanza wakati mheshimiwa alikuwa anafanya campaign, alisema ataendeleza ile kazi ya marehemu Dori.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna programs kadhaa zilikuwa zimewekwa, kama kuna building ya Mvindeni, ile Opportunity Center.
Yeah. Mm.
Iko na avenues nyingi, kuna talent, kuna ICT, nini nini.
Mm.
Sa ile itapatia vijana venue ama space ya kufanya vitu ambazo wanaweza fanya.
Mm.
So ile ni njia moja.
Mm.
Njia ingine ni hizi vikundi za vijana na Uwezo Fund. So wanaweza waka apply, waka register group zao, waka apply, wakajiendeleza kibiashara.
Mm. Mm. Mm.
Kuna programs Mheshimiwa Dori marehemu alikuwa anafanya ni za kupeleka vijana driving school.
Mm.
So nadhani zile ndio anajikimu, anaweza kujiendeleza kimwenyewe, kiyeye mwenyewe. So nadhani kwa sababu hizo, hizo ndizo vigezo ambazo mimi naweza sema kwamba mheshimiwa atapea uzito zaidi katika uongozi wake, especially ukizungumzia vijana.
Mm. Mm. Mm.
Obvious kuna programs zingine nyingi zaidi, siwezi ongea zote ama siwezi kwa sababu maybe sizijui, lakini zile ambazo mimi najua ambazo aliahidi ni kwanza ni ile Opportunity Center, mambo na talent, sports na nini na nini, ndio nadhani zitasaidia vijana wetu.
Mm. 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 Mtazamaji, ni kijana huyu ambaye amebobea katika masuala ya mitandao, hasa unapotaka kufanyiwa siasa katika maeneo yale, ambaye ni kijana PaulSoita, na ni kijana tu ameonekana kwa kasi mno katika uchaguzi mdogo uliokamilika hivi karibuni.
Mie nadhani nimemaliza. Kama una swali lolote pengine kwa Bwana Soita, na kusihi usilale nalo, liangushe hapo chini na tutakuwa tukikujibu kupitia Bwana Soita. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Naitwa Abdulmalik, lakini sasa hii nataka nimpe Bwana Soita amalize kuwapa wasia vijana hasa baada ya kampeni. Kunao waliokutusi katika posti zako, kunao waliosema maneno ambayo labda alikuwa yanakuumiza, maneno yako pia walioumiza wengine. Hebu ongea na vijana baada ya siasa imeisha sasa, tunafaa tufanyeje?
Kwanza kwa vijana wenzangu, tunafaa siasa zimeisha, tukumbuke kwamba siasa zimeisha. Na ni muhimu sana sasa hii tu focus na ile kazi ambayo mheshimiwa aliambia wananchi. Pili, sisi kama vijana kwa kukumbuka kwamba siasa zimeisha, turudi katika ile hali ambayo tulikuwa nayo kabla ya siasa. Na si vizuri turuhusu siasa zitutenganishe ama zilete tofauti za kisiasa ama tofauti zote zote katikati yetu. Na muhimu zaidi tukumbuke kuwa sisi ni vijana, bado kuna miaka ya mbele. Leo utawe ni kijana, kesho utakuwa mzazi, hujui utakutana na mtu wapi. Na maneno mengine yale yalifanyika tumesahau, ile ilikuwa ni siasa, wakati wake umepita. Na nadhani tukipata wakati mwingine hata wale wenzetu tutakaa chini tukunywe chai.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndiyo mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.